Na mtazamaji, leo hii Mheshimiwa Peter Salasya kwa mara ya kwanza ameweza kuvunja ukimya na kuzungumzia azma aliyokuwa nayo katika taifa la Kenya. Mtazamaji, kulingana na Peter Salasya ameweza kuweka wazi kwamba yuko na azma ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya na ataweza kuwania nafasi hiyo katika uchaguzi ambao utaweza kufanyika Agosti mwaka 2042. Na baada ya tangazo hilo la Mheshimiwa Peter Salasya, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kujitokeza kutoa maoni yao. Sote tunafahamu kwamba ni mcheshi Peter Salasya, ila kulingana na kauli ambayo ameweza kuizungumza, ameweza kuthibitisha ya kwamba ni kweli yuko na azma hiyo ya kuongoza Jamhuri ya Kenya na ifikiapo mwaka 2042 ataweza kuwania kiti cha urais, bali hakuna yeyote yule ambaye kwa wakati huo anaamini ataweza kumshinda kwa mambo ya kisiasa, hasa kutokana na wadhifa aliyokuwa nao hivi sasa katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Peter Salasya. Je, mtazamaji, wewe mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.